Karibu sana mwanafamilia wa The Dodoma Post. Leo Julai 18 mwaka 2023, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kupitia kwa mkurugenzi wake Dr. Jabir Bakari amethibitisha kuwa Tanzania imeendelea kuwa nafasi ya kwanza kwa matumizi madogo ya data kwa GB moja.
Tukienda kwenye upande wa najua na interest ya kusikia issue za data, nazo pia zimepungua, na naomba nitumie hadhara hii pia kusema kwamba bado nchi yetu ndio ina bei rahisi ya data kwa GB kuliko nchi yoyote ya East Africa na kuliko nchi yoyote ya SADC. Kwa kuwa na gharama ya GB ya 0.71 kwa dola ambayo ni sawasawa na shilingi 1600. Na kwa Afrika bado sisi ni nchi yenye bei rahisi zaidi kati ya nchi sita in Afrika. Lakini pia nizungumze kuhusu uwiano wa mawasiliano ya simu kwa idadi ya watu. Asilimia ya simu janja nazo zimeongezeka. Mwaka jana tulipokuwa tunaripoti hapa tulikuwa na asilimia 25, sasa hivi tuna asilimia 29 ya simu zinazotumika ni simu janja. Lakini pia nizungumze eneo lingine la maeneo ya utangazaji ving'amuzi. Nitawapa namba, actual number, nitashare na nyinyi document hapa, lakini navyo vimeongezeka na services zinazopatikana huko nazo zimeongezeka, na maeneo ambayo yanatumia ving'amuzi sehemu mbalimbali nayo pia yameongezeka kama ambavyo tutakuwa tumewapa kwenye taarifa yetu. Nimalizie kidogo kwa dakika chache hizi kuzungumza kidogo kuhusu changamoto za sekta. Mwaka jana tulipokuwa tunakutana hapa tulizungumza, changamoto ya kwanza ilikuwa hiyo right of way, na ambayo nimezungumza kwamba serikali imeweza kupunguza gharama hiyo, na kwa changamoto hiyo imepungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia eneo la utoaji wa huduma za mawasiliano, yale maeneo ambayo bado hayafikiwi au bado yana huduma mbovu.
Kwa mujibu wa takwimu zilizochapishwa katika tovuti ya Statista na katika bara la Afrika, imeonyesha kuwa Tanzania inashika nafasi ya 7 kwa kuwa na bei ndogo ya data kwa Afrika. Asante sana kwa muda wako na niendelee kukushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, Twitter pamoja na website kwa jina moja tu la The Dodoma Post. Mimi ni Wina the Winner na hii ni The Dodoma Post.